Efa Kwendo mwenye umri wa miaka 60 alipoteza watoto wake wawili kati ya wanane mnamo mwaka 2018, miezi michache tu ikipishana, wakati polisi ikiwa mchana kweupe walipowapiga risasi na kuwaua. Anakiri wanawe walijiingiza kwenye makosa, lakini anasema haikuwa kitu ambacho kingeweza kupelekea matumizi ya nguvu kubwa.
Robert hajawahi shikwa aende kusimama kotini, hajawahi fungwa.
Robert had never been arrested or taken to jail. No one ever called to tell me he had been arrested or taken someone's car.
Naona hiyo ndio kitu kilikuwa kinanishangaza.
All I know is my son had a temper. If you wronged him, he would beat you.
Ama niitwe ati amechukua ama gari ya mtu ama amefanya nini, labda hizi saa ingine simu ya mtu ampatie apoteze ama nini na nini hivyo.
Even my second son, there was nothing major he had done. Maybe getting into little fights here and there.
Ile kitu nilikuwa najua mtoto wangu alikuwa na tempa, ukimkosea anakuchapa hapo hapo na anakuambia ulinikosea na iko hivi na hivi, na anakuchapa hapo. Ni kweli.
Vifo hivyo ni viwili tu kati ya mamia ya visa vya mauaji ya polisi ambavyo mashirika ya haki za binadamu nchini Kenya yameandika. Mwezi huu ushirikiano wa mashirika ya haki za binadamu nchini humo yaliripoti polisi mwaka jana pekee waliua watu wapatao 107, wengi wao wakiwa vijana wanaume masikini katika makazi duni waliopigwa risasi na kuuawa kwa kushukiwa tu mambo mbalimbali. Rine Ngamau ni mjumbe kwenye bodi ya Amnesty International nchini Kenya.
When we stop recognizing
Tunapoacha kutambua vifo hivi, mauaji haya yanayokiuka sheria, tunaposema kwamba hakuna kitachobadilika na kwa hivyo hatutayaandika, tunakubaliana na mauaji haya.
Vikundi vya haki vinashutumu taasisi isiyofungamana na upande wowote ya usimamizi wa matumizi ya mamlaka nchini Kenya, IPOA, kwa kutofanya vya kutosha kuzuia mauaji hayo. IPOA inasema kesi 142 kutoka mwaka jana bado zinafanyiwa uchunguzi, lakini zinakiri maafisa sita tu wa polisi ambao kesi zao zimepelekwa kwa mwendesha mashtaka wa umma ambaye anasema mashahidi wachache tu ambao wako tayari kujitokeza. Nurdin Haji ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya.
We have community outreach and we are reaching out to a lot of these communities
Tunafikia jamii hizi nyingi ambazo zimeathiriwa na shida hii na kujaribu kuzifanya ziamke, tukijaribu kuwahimiza kuwa na ujasiri zaidi katika suala la kutupatia ushahidi. Tunajaribu kuwafanya waelewe haki zao, kujua namna ya kuidai na jinsi wanaweza kufanya hivyo.
Kenya mwezi huu kwa mara ya kwanza iliruhusu ziara isiyo rasmi ya mjumbe wa Umoja wa Mataifa Agnes Callamard kupata muktasari wa taarifa juu ya mauaji yasiyofuata sheria au ya kiholela. Alikutana na jamaa za waathiriwa wa mashambulizi ya polisi kule Nairobi na Mombasa, na alitoa wito kwa viongozi wa Kenya kufanya zaidi.
Baada ya haya mauaji hakuna uchunguzi, hakuna mashtaka na hakuna haki. Hayo ni mauaji ya pili, na hayo ni mauaji ya jamii yetu. Kutofunguliwa mashtaka kunaua jamii yetu.
Wanatarajia kwamba ziara hiyo ya mjumbe wa Umoja wa Mataifa itasaidia kuinua magurudumu ya haki. Wakati huo huo, wanaharakati wa Kenya wanasema wataendelea kuorodhesha na kuchapisha mauaji ya polisi hadi pale watakapoacha kufanya hivyo.